Kwa ujumla ni mashauri ya aina mbalimbali ambayo yatasikilizwa na jopo hili ambalo linaongozwa na Jaji Mkuu. Kwa kuwa na ufunguzi huu wa mahakama ya rufani hapa Sumbawanga utakuwa na tija nyingi sana. Mojawapo ni kupunguza umbali wa wananchi kufata huduma ya mahakama ya rufani. Sasa mahakama inao mpango, katika mpango wake wa maboresho, mojawapo ya ajenda kubwa ni kusogeza huduma ya mahakama kwa wananchi. Kabla ya ufunguzi huu ambao umefanyika leo, huduma hii ilikuwa inatolewa Mbeya, masijara yetu ndogo ya Mbeya. Kwa hiyo utaona kwamba wananchi ambao wanatoka mkoa wa Katavi na hii Rukwa wote ilibidi waende Mbeya. Sasa kwa ufunguzi wa kituo hiki, wananchi wanaotoka mkoa wa Katavi na Rukwa watahudumiwa hapa. Na watu walikuwa wanatumia umbali mrefu sana. Mathalani watu walikuwa wanatoka vijiji katika kule wilaya ya Tanganyika, vijiji kama vya Mishamo, vijiji vya mbali kule karibu na Kigoma, walikuwa wanatembea umbali mrefu sana. Mathalani mtu anayetoka vijiji vya mpakani kule inabidi kufika tu makao makuu ya wilaya anatembea zaidi ya kilomita 100. Afike Mpanda, then afike hapa ambao ni kilomita 250 kutoka Mpanda kuja hapa, na hatimaye aende Mbeya kilomita 335, karibu kilomita 700 kwenda na kurudi kilomita zaidi ya 1000. Na kwa hiyo ingeweza kumchukua hata siku 3-4 ili aweze kupata huduma ya mahakama ya rufani. Tunaamini kwamba kwa huduma hii kusogea hapa Sumbawanga itakuwa imesaidia sana kupunguza sio tu umbali, lakini pia na gharama kwa wananchi, kwa sababu inabidi watumie fedha nyingi, na imetokea wakati mwingine mwananchi anaomba shauri lake liahirishwe kwa sababu hajapata nauli. Kwa hiyo hii imesaidia sana, itasaidia sana kupunguza umbali huo kwa wananchi kupata huduma hii ya mahakama. Kwa kawaida tunapoanzisha masijala ndogo lazima kuwe ni mchakato wa kisheria. Kwa hiyo ni tangazo namba 520 la mwaka 2022. Na kwa hiyo hiki ni kikao cha kwanza. Tunaamini kwamba tutaendelea kupata vikao hapa kimoja au viwili kwa mwaka, itasaidia sana. Kwa sababu kama tulivyosema tuna zaidi ya masijala ndogo 17 nchini. 17. Kwa hiyo tunakwenda kwa kulingana na wingi wa mashauri wa sehemu husika.
Mimi naitwa Palasido William Msalanji. Kwa ujumla sisi tunafarijika vizuri. Kwa sababu gani? Huduma ambayo imetusogea, manake licha ya kuanza safari za kwenda Mbeya mpaka hapa, kutoka hapa kwenda Mbeya kidogo ilikuwa ni changamoto. Ila kwa sasa kwa sababu tayari huduma hii imetoka kule imetusogelea kama sisi wananchi, tunanufaika nayo vizuri kwa ujumla. Tunaendelea vizuri kwa kweli. Kwetu tunanufaika na ambayo kwetu ni manufaa ambayo kikweli ni jambo jema kwetu, tunabarikiwa nayo. Sababu moja ya gharama ni pamoja na nauli. Nauli ambazo hizo hazihusiani na mambo ya mahakama na vitu vingine vingine vya kulipia sijui nini. Lakini moja ya bado kuna chakula njiani, sijui kuna nauli, kuna changamoto za hapa na pale. Kwa katika hilo kidogo tunamshukuru Mungu, tumekaa vizuri.
Kwa majina naitwa Kefa James Simanwe, ni mkazi wa Sumbawanga, kitongoji cha Majengo. Kiukweli napenda kufarijika na kutoa shukrani za dhati kwa ajili ya serikali yetu kwa ajili ya kuboresha huduma. Tumekuwa na huduma nzuri sana katikati ya mkoa wetu huu wa Rukwa na manispaa yetu hii ya Sumbawanga. Hapo awali tulikuwa tukifata huduma hii kuelekea mkoa wa jirani hapo mkoa wa Mbeya, lakini kwa sasa huduma hii tunaipata hapa hapa wilayani Sumbawanga. Huduma ni njema sana na kila kitu tunakimalizia hapa hapa. Hatuna haja tena kuhangaika kwenda kutafuta huduma hii mkoa mwingine.